Sometime acha kupambana na watu. Niliwaambia juzi, umri tulionao sio wa kukimbizana na watu, ni wa kutafuta amani ya moyo. Usipambane na watu ambao hawakuletei madhara, unajiletea matatizo bure. Miaka tulionayo sisi na wazee wenzangu hawa, hatuna muda mwingine zaidi ya kutafuta amani. Ndio maana kuna wakati tunaamka asubuhi, unasafisha nyumba. Husafishi nyumba, unasafisha moyo wako uwe na amani, kuliko na kuazika nyumba chafu, sijui mama ngwa, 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 ngwa. Wewe unatesa moyo. Chukua mop, safisha. Umesafisha moyo, sio nyumba. Ndio unaona kabisa hii jambo mimi naliweza. Kwani unaanza kunani? Mama amechelewa kupika chakula, mayai yapo, supageti ipo, una uwezo wa kuchemsha na kupika. Mwambie tu mama, hai hai, ngoja nijaribu hapa. Unatafuta amani ya moyo. Hiki sio kipindi cha kutafuta haki ya wanaume, utateseka. Yaani ukianza kusema mwanaume mwanaume, unajitengenezea stress. Ni kipindi cha kutafuta amani. Mnanisikia nyewe wazee wenzangu? Achana hawa Gen Z hawa wapambane na matiagasi, wapambane na nini, wapigwe marisasi ya miguu watapona. Hao tuachane nao. Sisi wazee kazi yetu ni kutafuta nini? Amani ya moyo. Yaani unaona mama hajatandika kitanda, tandika hata kama hujafanya vizuri. Hutandiki kitanda, unatandika moyo wako. Hey, unaona kuna vyombo havijasafishwa, unasema kwani mimi sina mikono? Kabla ya kuoa si nilikuwa nasafisha. Anakuta tu mama umesafisha, umetupanga vizuri. Mwambie mama, vipi? Safi. Okay. Umetafuta kama ni kamoyo kuliko dudu dudu dudu. Hii sahani hapa. Hii kitu yako. Wewe umri wako wenyewe unakaribia kufa. Kwani unajipeleka kaburini kabla ya wakati? Tafuta amani ya moyo. Sasa kwa nini watu wanakuwa na kisirani? Una amani ya moyo? Una amani ya moyo? Yani wewe tafuta hiyo tu. Watu watasema umekaliwa na mke wako, umekaliwa, mwambie anikalie vizuri kama amani ya moyo inapatikana. Kabisa. Siku moja vijana wangu wa kanisa wakanikuta natwanga karanga njugu za kuweka kwenye mboga. Cha, cha, cha. Mama nakata vitunguu, wakasema hi Mgogo na ujanja wake wote, mke wake amemkalia, amemshika masikio hata haendi kokote. Nikasema sio masikio tu, na pua akiipatia aishike, kwa sababu humu ndani tuko wawa wawili tu. Nikimulimbikia.